2009, mtazamaji, mwanahabari wa KTN Zipporah Karani aliweza kutuletea taarifa kumhusu Halima Yassin ambaye aliishi hospitalini baada ya kutengwa na familia yake baada ya kubainika kuwa alikuwa akiishi na virusi vya ugonjwa wa ukimwi.
Katika taarifa hiyo pia ilihusisha maisha ya ndugu wawili waliokuwa na umri wa kati ya miaka 5 ambao pia walitelekezwa na familia yao na kusalia kuishi katika hospitali ya wilaya ya Masalani eneo la Ijara kwa muda wa miaka 3.
Basi katika makala yetu ya kwanza ya unyanyapaa wa ukimwi, mwanahabari Zipporah Karani aliweza kurudi tena sehemu hiyo na kuangalia mabadiliko katika maisha ya wasichana hao na juhudi zao za kukabiliana na swala la unyanyapaa ambao wanahusishwa na maradhi ya ukimwi.
Mwaka wa 2009 nilielekea eneo la mkoa wa Kaskazini Mashariki na kuleta taarifa maalum ya maisha ya wale wanaotengwa na wanaoishi na virusi vya ukimwi. Taarifa iliyohusisha Halima Yassin aliyeishi hospitali kuu ya mkoa wa Garissa kwa miaka 4 baada ya kutengwa na jamii yake. Kati ya taarifa hizo kulikuwepo na wasichana wawili waliokuwa na umri wa miaka 5 na 6 walioishi na virusi vya ukimwi waliotelekezwa na jamii, huku hospitali ya wilaya ya Masalani ikisalia kuwa kama nyumbani kwao kwa miaka 3. Miaka 4 baadaye maisha yao yako vipi? Kwa majina anafahamika kama Halima au Mama. Mama aliyechukua jukumu lisilowezwa na wengi katika kijiji hiki cha Torabora, eneo la Masalani, wilayani Ijara. Huyu ndiye aliyefungua maisha mapya kati ya Zaituni na Leila wanaoishi na virusi vya ukimwi. Maisha ya ulezi eneo hili sio rahisi kwa wengi wanaoishi na virusi vya ukimwi, wengi wanatengwa. Lakini Halima alijipiga moyo konde na kuchukua jukumu la kuanzisha upya maisha ya wasichana hao wawili.
Watu wengi wananiuliza mimi, unauliza unakaa na hao namna gani? Uogopi watoto wako wapate hii shida? Sasa nasema shida ni amri ya Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza mtu apee cha mgonjwa na apatie afya. Sasa vile Mwenyezi Mungu, hata ikiwa mimi sijui ugonjwa wao ama shida yao, tulikuwa tunakaa na hawa na mpaka sasa hatuna shida.
Alianza kwanza kwa kutupa historia ya jinsi alivyoweza kukutana na Leila na Zaituni miaka 6 iliyopita.
Mbele nilikuwa mtu ya Garissa. Sasa mwaka 14 ndo sasa naishi Ijara. Ndo nimekuta kina Leila mama wao amekufa akiwa mgonjwa, ndo nimekutana hawa hapa. Sasa baada ya kukufa mama wao, nyanya ndo alichukua mara ya kwanza. Nyanya kuchukua watoto, mtoto yake alikataa kae na hiyo watoto. Hiyo kina Leila. Alisema atambukuza watoto yake hiyo ugonjwa wa ukimwi, hataki kuona hiyo watoto nyumbani kwake. Baadaye sasa wakati baba wako kwa shida, imeashtakiwa ati ametupa mtoto yake, atasaidie watoto yake, ndo nikaambia achukue hiyo watoto andete hiyo watoto, mimi naishi na hawa. Sasa vile nimechukua hawa walikuwa wagonjwa sana na walikuwa wachanga sana, hawasaidii kuoga, hasaidiki, hakuna hata choo wakienda mpaka aoshwe, walikuwa hawajisaidii, isaidiwe kila njia.
Hapo ndipo alipojaribu kushawishi babao mzazi kuwapeleka wapimwe wafahamu hali yao, lakini alikataa hata baada ya kushauriwa na madaktari. Baada ya hapo ndipo aliwasiliana na afisi ya mkuu wa hospitali wilayani Masalani na kumweleza uchungu wa vidonda mwilini, vidonda vilivyowapa maumivu wasichana hao.
Nimeelezwa hata karibu nikuwe wazimu. Usiku mimi nalia, mchana nalia, kwa maana mimi sikujua hiyo ugonjwa njia gani inaambukiza na njia gani inazuia. Tunaogesha akiwa mkono tupu, tunalala pamoja.
Basically, they were just okay, except, like I said, once in a while they could get opportunistic infections, and that is the upper respiratory tract infections, which were quite frequent.
Kama hatua ya kukinga mwanawe wa mwisho wa kiume dhidi ya kuambukizwa na virusi vya ukimwi, Halima alijipima yeye na mwanawe mara 3 katika kituo cha VCT.
Kijana wangu alikuwa mchanga sana, anafanya hii kidonda yao, anatoa ngozi, anasugua meno, anasugulia hawa na anasugua pia yeye. Sasa mimi nimebeba shock, nikafikiria hao watoto wangu pia Imeambukizwa kama huyu na yule msichana anaogesha.
Miaka 4 baadaye wamekomaa na kuwa wasichana waliobadilika kimwili na umri. Zeituni ana miaka 12 na Leila ana miaka 9. Tabasamu ya Zeituni bado ni ile ile ya msichana aliye na uchangamfu zaidi kama hapo awali. Wakati huo walikuwa jikoni wakisubiri chakula cha mchana. Hapo ndipo tulipopatana na wasichana hao. Jamaa ya Halima alikuwa akitayarisha chakula cha kuwalisha watoto zaidi ya 6 ambao Halima pia anawatunza.
Tulikuwa wadogo, tunaishi kwa mahali madogo, sijui kitu basi. Hata hiyo sikio hata hatujui maziwa. Basi wao wanapatia tu sisi maziwa.
Sasa mashekhe walinikuwa wameenda kwa nyanyao, hiyo mjomba walifugusa. Sasa wakanikujia walisema hao watoto akiwa wao hata mbeleni ulikuwa unamsaidia. Tunakuwa
Watoto yangu mkione ngo mzuri, taka hao ni mzuri kwa mimi. Nani amenidara? Huyu msichana amenidara ako na AIDS. Wewe kwa nini umenidara? Kasema kwani mimi niko na nini?
Zipporah Karani nikiripotia KTN kutoka wilayani Ijara.